Wasimamizi wa taaluma ya uuguzi na ukunga wameainishwa kwenye kifungu cha 13 kifungu kidogo cha kwanza hadi cha pili cha sheria ya uuguzi na ukunga Tanzania. Hawa ni wakina nani? Hawa ni wasimamizi wa taaluma, maana yake wamewekwa kisheria kwa sababu baraza na kanseli yake haina watumishi wa kutosha na wala haina uwezo wa kuweza kufikia kila sehemu kwa wakati wote. Kwa maana hiyo sheria ikaainisha kwamba kutakuwa na wasimamizi wa taaluma ambao watakuwa ni ma DNO au ma RNO wa eneo husika. Kwa hiyo DNO ni msimamizi wa taaluma, supervisory authority wa wilaya yake husika au halmashauri husika, ambaye ametambulika kwa mujibu wa sheria, ambao wana kazi zao na majukumu yao yako yameainishwa kwenye hii kifungu cha 13 1 hadi 2. Kufanya usimamizi wa kitaaluma kutokana na miongozo ya maadili, utendaji na kwa mujibu wa sheria. Kuchunguza tuhuma mbalimbali zinazoripotiwa kwenye ile halmashauri yake, na baada ya kuzichunguza anazifanyia maamuzi, aidha kutoa taarifa kwenye taasisi yani TNMC, au kama anaweza kuchukua maamuzi kama ni tatizo ambalo halihitaji kupeleka mbele. Na amepewa mandate kubwa tu kwa mujibu wa sheria ya kuweza kumsimamisha muuguzi au mkunga yoyote asiendelee kufanya kazi kwa kipindi kisichozidi miezi 3. Kwa anaweza akamsimamisha mtu kufanya kazi wiki moja, wiki mbili, isizidi miezi 3. Kwa hiyo hiyo ndio mamlaka ya supervisory authority. Na kwa nini alipewa mamlaka hii na sheria? Kila kitu hapa, yani sheria yenyewe kutunga, ukiona sheria imetungwa ina sababu. Kanuni zilizotungwa zina sababu. Na mara nyingi watu wengi ambao labda hawajaelewa sheria vizuri wanafikiri sheria ikitungwa hivi labda sababu yake kubwa ni kuanza kutaka kumbana mtu apate tabu katika maisha yake. Kuna watu wengine wanafikiria hivyo. Lakini ukija kufahamu sheria vizuri unaona kabisa kumbe sheria kama ingefuatwa, sheria kama zingefuatwa zinavyotakiwa, watu wangekuwa wanaishi maisha ya raha sana. Yaani watu wangekuwa wanaishi maisha ya raha sana. Ila mara nyingi sana hadi sana viongozi, wakati sheria inataka imwajibishe kiongozi ili inampa obligation yeye, haipendi sheria kabisa, haipendi sheria. Lakini kama hiyo sheria inampa wajibu yule anayesimamiwa, anaipenda sheria sana. Lakini sheria hii kama ingekuwa zinatumika kwa halali kabisa na kwa haki, zingetengeneza ustaarabu mzuri sana, watu wangeishi kwa kuheshimiana, kwa ustaarabu, na matukio mengi ambayo ya hovyo hovyo yanayoripotiwa yasingekuwepo. Sababu ya kuweka kifungu cha kumpa mamlaka supervisory authority under section 13 of the law ni moja ya sababu. Kuna sababu mbili. Moja wapo ya hiyo sababu ni kwamba kumsimamisha mtaaluma kunaweza kutumika kama kumsaidia katika mazingira fulani, kumkwepesha na matatizo fulani. Au mbili, unaweza kutumika kuilinda jamii dhidi ya huyo mtaaluma, matendo mabaya ya huyo mtaaluma yasiendelee, ili yasiendelee kuumiza jamii. Hiyo ya kwanza, sababu ya kwanza hiyo ya kumlinda mtaaluma.